Mimi nina maneno mawili. La kwanza ni kuongeza shukurani zangu pale ambapo mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa ameishia. Tarehe 14 tulikuwa na maadhimisho ya kilele cha Mwenge wa Uhuru kitaifa hapa Mwanza. Mwenyekiti wetu wa mkoa ambaye anatuongoza vyema sana ameshatoa shukurani nyingi, lakini hakuna ziada mbovu. Niungane naye kuwashukuru sana wana Mwanza wa makundi yote, dini zote, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia yeye mwenyekiti wetu wa mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, wenye viti wa wilaya ambao wako hapa, bila kusahau uwepo wa mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, wana hamasa kwa namna ambavyo wana Mwanza tumevunja rekodi ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya maadhimisho ya kihistoria mkoani Mwanza. Wana Mwanza, asanteni sana. Neno asante sana maana yake ni kwamba viongozi wa kitaifa wakija tena hapa Mwanza, tujitokeze tena kwa umoja wetu kuwapokea na kuwaonyesha namna tunavyojali na kuthamini namna ambavyo serikali imekuwa ikituhudumia. Mheshimiwa Waziri, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wenzangu, hasa wasaidizi wangu, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa namna ambavyo wananisaidia katika kazi za usimamizi wa maendeleo. Lakini kwa umuhimu mkubwa ni kushukuru sana wewe waziri wetu mwenye dhamana kwa namna ambavyo umekuwa ukituongoza vema, ukitupa maelekezo, lakini pia ukifuatilia utekelezaji wa maelekezo yako. Ninaamini bila shaka mimi sija kuangusha. Ninajitahidi kusikiliza na kutekeleza yale yote ambayo Mheshimiwa Waziri umekuwa ukituelekeza. Tunakushukuru sana kwa upendo wako. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wanajivunia sana uongozi wako. Na ni mimi nikiwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, basi nifikishe salamu zao pia kwamba tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kupokea maelekezo kutoka kwako kwa kadri ambavyo utakuwa ukituagiza. Baada ya hayo niseme ninawashukuruni sana TAMISEMI kwa kuamua mikataba ya namna hii pia kuja kuwekwa saini hapa hadharani. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitushirikisha katika hatua moja baada ya nyingine kuelekea ukamilishwaji na utiaji wa saini wa mikataba hii ambayo leo itawekwa hapa hadharani. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 hapa Mwanza tunayo matarajio ya kuandikisha wananchi 1,240,000. Tarehe 15 Oktoba tulikwisha andikisha watu 826,497 sawa na asilimia 92. Ifikapo jioni ya leo ya tarehe 16, matarajio yetu kwa takwimu na namna ambavyo wananchi wameanza kwenda kwenye vituo, kwa sababu sisi Mheshimiwa Waziri tulijikita pia kupokezi wa Mheshimiwa Rais. Sasa viongozi wangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa chama na serikali, lakini pia na viongozi wa vyama vya upinzani, tumekubaliana twende kwa wananchi kuendelea kuweka hamasa. Matarajio yetu kesho nitakupa taarifa ambayo inaeleza kwamba tumeshafika asilimia 60 ya uandikishaji, na nia yetu tuandikishe zaidi ya asilimia 90 na ikiwezekana tuvuke asilimia 100 ya malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hivyo jana ulipofanya press na waandishi wa habari, ukitoa maelekezo kwa mikoa mbalimbali kuendeleza na kupanga mikakati ya jitihada za uandikishaji, nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri, tumesikia maelekezo yako, na jana ile ile nimefanya kikao na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, Tumeshajipanga na hivi ninavyozungumza sasa zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza. Nitumie fursa hii kuwaomba wana Mwanza wajitokeze kwa wingi kujiandaa, uchaguzi wa serikali ndio uchaguzi unaoweka wananchi karibu na serikali yao, lakini maendeleo yote yanayofanyika ndani ya mkoa wetu yanawagusa wananchi walio maeneo ya chini kabisa, na hivyo kuwa na uongozi bora ngazi ya serikali ya mtaa itachangia kwa kiwango kikubwa usimamizi wa miradi ya maendeleo na kuleta tija kwa wananchi. Baada ya maelezo yangu hayo, nikukaribishe Mheshimiwa Waziri hapa Mwanza. Hapa ni kwako, na sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo ambayo utayatoa katika.